Bwana Yesu asifiwe sana, marafiki zangu wapendwa, watumishi wa Bwana, viongozi wakuu, wanadini wote, Bwana asifiwe sana. Natumai ya kwamba mpo wazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi mimi kitu ambacho leo ningependa kukusihi mpendwa wangu unayezidi kunitazama na kuzidi kunifuatilia hapa mtandaoni, nazidi kukuomba ya kwamba zidi kubarikiwa siku zote na uzidi kushikilia ile huduma yako uliopewa na Muumba wako. Tambua ya kwamba siku zote unapoendelea kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atazidi kutiririka ndani ya maisha yako. Na ningependa nikukumbushe ya kwamba siku zote najua una marafiki ambao unawapenda sana. Najua ya kwamba kuna yule ndugu yako, dada yako, mama yako, baba yako unawapenda sana. Lakini siku zote nataka nikukumbushe ya kwamba mwovu yupo tayari kwa ajili ya kuwatenganiza. Mwovu yupo tayari kwa ajili ya kuwaweka uadui. Kwa hivyo tambua ya kwamba siku zozote mwovu anatembea kila mara. Kwa hivyo kuwa kama mtoto wa simba, siku zote kuwa mwerevu, ukitambua ya kwamba duniani siku zote roho ya ibilisi inatafuta kwa ajili ya kuharibu na kujenga uadui. Basi unaweza kumweka mtu kwenye maisha yako siku zote na kutarajia kwamba unaye rafiki wa haki kabisa, rafiki wa upendo. Lakini siku zote kwa kuja kugundua ya kwamba yule uliyemtarajia kama rafiki yako, yule uliyemtarajia kama ndugu yako, yule ndiye amekuja kufanyika kukua tena adui yako mkubwa sana. Msemo unasema ya kwamba eti wakati mwingine unapoitumikia sukari kwa wingi sana, sukari inaweza kukua tena sumu ndani ya mwili. Daktari anazidi kutukumbusha na kutuambia kwamba unapozidi kuitumikia sukari nyingi sana ama unapenda vitu vya sukari sana kila wakati peremende, basi tambua ya kwamba mwili wako siku moja utakuja kuathirika na magonjwa yatakayosababishwa na sukari. Kwa hivyo wakati wowote unaweza kumpenda mtu kama sukari moyoni mwako. Siku zote ukitembea kidogo duniani unataka kitu cha sukari, unataka matunda ya sukari, unataka switi, unataka soda. Hiyo sukari inaendelea kujijenga kwa mwili na kuendelea kutengeneza umauti ndani yako. Hivyo ndivyo unavyozidi kutembea na rafiki yako. Wakati wowote unazidi kumpa maneno matamu. Leo ukifanikiwa unamwambia, ukipata kazi unamwambia, ukikosa kazi unamwambia, ukioa unamwambia, ukifanikiwa unamwambia, ukizaa mtoto mzuri unamwambia, akiwa mbaya unamwambia. Yaani kila kitu kilicho kizuri kwako ni lazima uhakikishe kwamba umemfikishia. Mwisho wa kumwambia haya maneno yote matamu, haya maneno yote hugeuka na kukua sumu ndani ya yule rafiki yako, ama ndani ya yule dada yako, ama yule ndugu yako. Na siku moja hayo yote uliyosema mazuri hugeuka na kukua mauti. Yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza atakayehusika kufanya.